Mungu. Karibu kwenye channel yangu ya YouTube. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ni muda mrefu tangu tupatane, lakini ninamshukuru Mungu kwa kibali, uzima, uhai na afya. Imempendeza yeye mimi kukaa tena na kukutana na nyinyi kwa kipindi kingine kizuri, kipindi cha mafunuo ama somo. So karibu sana, kama we ni mgeni please, ninakukaribisha sana. Kama we ni mwenyeji, asante kwa kuendelea kunifollow ili ujifundishe kitu kimoja au kingine. So katika hii dunia, jinsi nilivyosema, hatukomi kusoma. So na katika hii dunia hakuna kipya chini ya jua. So kuna watumishi ambao walifunuliwa wakapita, kuna wale ambao wanafunuliwa saa hii mambo haya, na kuna wale ambao watakuja na hizi tu mafunuo ama somo, lakini sema tu ni wakati, na dipendi na wakati na pia vile mtu analeta jumbe yake, lakini ukiangalia still ni same same thing. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Roho Mtakatifu hutumia mtu kadri ya uwezo wake, na anaweza tumia ule kwa ufahamu mwingine, we pia akakutumia kwa ufahamu mwingine, lakini at the end of the day unapata hiki kitu kina mari, it is like the same thing. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ningependa kuomba maombi tu mafupi ili nimwalike Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, Bwana Yesu uketie mahali pa juu sana, Mungu mkuu katika kiti cha enzi, ninalihimidi jina lako, ninalibariki. Hakika Mungu umekuwa nami, hakika nimeuona mkono wako Baba. Ijapokuwa kumekuwa na majaribu, ijapokuwa shetani amejaribu kututesa, lakini umetuokoa katika jangwa hilo. Umeleta maji katika jangwa hilo na ukaleta chakula tukiwa pale pale. Baba, ninasema ni asante, sifa na ukuu ukurudie Mungu mkuu. Baba, wakati ninapoanza kurekodi somo hili, ninateka wakuu wa anga, ninang'oa kizuizi chochote, kizuizi kilichowekwa na muovu, roho zote za kujitukuza, roho za kujiinua, roho za kuharibu. Somo hili au mafunuo haya yanapoanza kutoka yakaangamie. Ninaharibu na upanga uliotukabidhi, upanga wa moto. Jeshi lako la malaika linashuka, jeshi lako la malaika wa vita linashuka kupigana na roho zote, wakuu wa anga, wakuu wa kuzimu, waliokita mizizi yao, wanaotufuatilia kuharibu kila kazi, kung'oa huduma. Baba, ninaharibu, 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 ninafyeka, ninachinja, ninapiga madhabahu yao nayabomoa. Baba, chukua usukani ukatawale. Tia adui upofu na utelezi anapojaribu kuja kuharibu na kuua, akapate giza na utelezi mbele yake, asiweze kupenya na kufanya kile alichokipanga. Baba, wacha Roho wako Mtakatifu akaendeshe somo hili, nijaze, tumia kinywa changu, masikio, ili ujumbe huu uweze kufikia watu wako ukiwa jinsi ulivyo. Wacha yakawe ya kwako na sio ya kwangu wala ya shetani. Baba, msikilizaji mfunike kwa damu yako. Baba, nifunike kwa damu yako, ili tunapoendelea na somo hili hakuna kizuizi chochote wala kipingamizi chochote kitakachosimama na kujitukuza. Bwana, ninakualika, pokea sifa na utukufu, Mungu mkuu, na ni katika jina kuu na safi la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. So karibu kwenye ujumbe wa leo. Bidhaa nyingi, vitu tunazotumia daily saa hii zimetawaliwa na ulimwengu wa giza. So kuwa makini sana na vitu hivi, tutarudia. Ni vingi na vingi vinavyoibuka daily, so ufahamu hatuwezi kosa na maarifa, maana Mungu mkuu ndiye huleta maarifa. Ni roho wa hekima, ni roho wa maarifa na ufahamu na mafunuo, yeye ndiye anayefunua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ningependa tu kwenda kwa somo direct. So tutasoma kitabu cha Danieli ikiwa sura yake ya pili kuanzia mstari wa 17 ukishuka hadi wa 23. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kuhusu siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo, Katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamuhimidi Mungu wa mbinguni. Danieli akajibu akasema, na ahimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Yeye hubadili majira na nyakati, hutengua na kuteua wafalme, huwapa hekima wenye hekima. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Neno linatuambia huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Aliye na ufahamu pia anaongezwa maarifa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani ufahamu ni maarifa, bado unajua. Kuna ule alizaliwa, tunazaliwa na ufahamu kama tumejua ama tunaweza somea tukapata huo ufahamu, lakini yeye hutuongezea. So ni roho wa maarifa pia. Anapokaa ndani yetu tunapata hayo maarifa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Na hiyo hekima pia, kuna wengine wanazaliwa nayo, kuna wengine hawazaliwi, lakini yeye akija anatupa tena hiyo hekima, anaongeza mwenye hekima hekima, mwenye maarifa anampa tena maarifa. Hivyo ndio neno lina try kuna nini, Roho Mtakatifu anamaanisha hivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu hutumia mambo ya fumbo, yani inakuja kama haitambuliki, lazima yeye mwenyewe tena akutafsirie. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anaweza kuletea tu image hapo na asikupe nani, lakini kadri utakavyoendelea kumuomba atakufafanulia ile ilikuwa nini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ama anaweza kuandikia tu neno ukashindwa ili neno limekuja linamaanisha nini, so ukamuuliza, yani anakuja kwa njia ya mafumbo. Unaona, yeye hutufunulia mambo kwa njia ya mafumbo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ya siri, yeye pia huleta yaliyo gizani kule, yeye hufunua ambayo hatujui. Na ndiposa kitabu cha Yohana sura ya 14 pale, kama sijakosea, kuanzia mstari wa 15, tuliachiwa ahadi na Yesu Kristo, atatuachia Roho Mtakatifu awe msaidizi. So hii ni kazi ya Roho. Kuna vitabu ambavyo vilitolewa Bibiliani, kuna vingi ambavyo havikuandikwa, lakini Mungu anapokaa ndani yetu, kama sasa bidhaa za kuzimu hawakuandika katika neno hili, hawawezi andika, waandishi hawakuandika hizo vitu zote, vilikuja tu kwa kimafumbo, lakini saa hii yeye anafunua. Hii ni bidhaa kutoka kuzimu, hii inatengenezwa kutoka kwa malikia wa pwani, malikia wa kuzimu, shetani mwenyewe, uchawi unafanywa hivi. Unaona vitu kama hizo. Haifai mvae mawigi, mawigi yamebeba roho, mafuta fulani yamebeba roho, shambu fulani ni mbaya, sabuni fulani ya kuogea pia ni mbaya. Unaona? So Mungu alikuandikwa hapa kwa Biblia, unaweza soma mwanzo mpaka mwisho, au huwezi pata Mungu akikuonya perfume usitumie, yani usitumie ama usitumie wigi, yani haikuje tu direct kwa point, lakini kuna mahali pengine ametumia kama kwa mafumbo, like usivae dhahabu na lulu. Lulu ni jewels, pearls, unaona? So dhahabu ni kama metali, so hizo ni minerals. So kitu chochote ambacho kimetengenezwa na madini au metali bado itakuwa ni mapambo, unaona? Bwana Yesu Kristo asifiwe. So mambo kama hayo yanakuja kwa fumbo. Sasa ukiwa na Roho Mtakatifu anakumekia it easier, unaona? Kama uko na maarifa kama dhahabu ni mbaya na lulu, sasa atakuongeza na nguo za thamani, sasa atakuongeza, ataenda kwa kina akufunze hizi vitu ni gani, yani akuwekee wazi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hivyo ndivyo neno linavyomaanisha. So uyajua yaliyo gizani, yeye uyajua yote yaliyo gizani. Ndio maana anatuletea katika mwanga ili pia sisi tuweke katika nuruni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na nuru hukaa kwake, nuru hukaa kwa Mungu, maana yeye ni mwanga, yeye ni nuru, he is the light of the world. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Giza haliwezi shinda nuru, manake Roho Mtakatifu akikaa ndani yetu, yeye hutumulikia. Hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Wachana na hii njia, fata hii njia. Wachana na hili jambo, fata hili jambo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wachana na hii bidhaa, fata hii bidhaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Usivae wigi, usivae mabandia, usipake, usibadilishe ngozi yako, usivae viatu hivi, usivae vitu hivi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hiyo ni roho ya Mungu, hiyo ndio kazi yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nakushukuru na kuhimidi, ee Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo. Danieli anasema.
Ukanijulisha hayo tuliyotaka kwako, maana umetujulisha neno lile la mfalme. Unaona, so anamsifu Mungu, anampa Mungu shukran, anamtukuza Mungu kwa yale ambayo amemfunulia, mambo aliyokuwa hajui, akampa hekima na maarifa kuhusu jambo lile lile ambalo lilikuwa linawatesa, wako wanafahamu. Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu, yeye ndiye nuru yaliyo gizani, amba mafumbo yote anayotuwekea wazi, yani yeye hutupa mambo kwa mafumbo, lakini bado huja kutufafanulia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huwa wachangi kwa mafumbo. Unapomuita tena Mungu, ni vipi unamuona tena anakuja anakumekia it easier, yani anakurahisishia by kukuonyesha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So somo letu la leo ni hizi Crocs. Crocs ni viatu ambavyo vimetoka, ni utaona tu pale kwa screen. So ndio hiyo utaona tu hapo, hizi ni Crocs, viatu ambavyo vimetokea. Hii moja imewekwa nembo ama logo ya Gucci, na hiyo ingine Louis Vuitton, na brandi zikawekwa Prada, zikawekwa Fendi, ikawekwa Dior, na iko na mapambo unaona, bado iko na maruru pale juu, iko na malulu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na iko na dhahabu, na Mungu anasema tusivae dhahabu, tusijiekee mwilini dhahabu wala hizi ni kama mapambo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na niliwaambia kitu chochote ambacho unajipamba nacho ni dhambi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Chochote ambacho kinakaa hivi kimepambwa, iwe ni slippers, iwe ni Crocs, iwe ni nguo, iwe ni nini, wachana nacho. Mapambo ni mapambo. Ukivaa katika ulimwengu wa rohoni utaonyeshana kuwa wewe uliye na vikuku ama vidudu kwa mguu na ule ambaye amevaa vitu hivi ni kitu kama same, unaona. Ule aliyevaa mashanga ama vilulu ama vikuku kwa miguu, mtakuwa sehemu na huyu mwenye amevaa viatu vya mapambo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Alafu hizi ni kampuni zile brandi kubwa kubwa ambazo zimeingia katika maagano mazito na shetani. So kuna hizi kampuni pale ukiangalia vizuri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio hizo Crocs zingine ndio hizi bado ziko na hizo madudu jewels, na zimepambwa, zimewekwa jewels ya kila aina, zimedekoretiwa na madini. Bwana Yesu Kristo asifiwe, ya kila aina. So unaona vitu kama hivi, hata ukinunua, ukiweza weka kwa nyumba, na viko na, ukiangalia vizuri tena, hii bado iko na kitu kama nini, lipstick. Unaona vile malikia wa kuzimu, na alafu iko na mwanadada pale, yuko na nywele kubwa, yuko na hereni, amepaka lipsticks, kuna images za love. Unaona iko na mambo mingi, kuna michoro, miungu. So kuna mikono ya mtu iko hivi imetengeneza kama love. Unaona, alafu zile sijui ni nini kule kando, sijaviona vizuri, lakini ni kama ni mikono ya mtu, pepo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hiki kitu automatically ni turn off. Kwanza imepambwa, pili ina miungu. So ukieka ama ununulie mtoto vitu kama hizi, ama we mtu mkubwa, umeingiza roho katika nyumba yako. Mateso ni yale yale. Utakuwa malaya kama wewe ni mwanamke, malaya ama ukahaba, kahaba mkubwa sana, kwa sababu ya hivi vimalikia vya kuzimu. Naona ule ni malikia wa pwani, yeye ndiye anayependa kujiremba hivyo, roho ya Yezebeli. So itakuingia kama wewe ni mwanadada. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So avoid these things very very much. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Roho Mtakatifu hakika atuongoze, maana bila yeye hatuwezi acha vitu kama hivi. Hizi ni miungu. So kuna ingine hii, unaona hizo mi sign, hizi alama si nzuri. Louis Vuitton na hizi kampuni. Halafu ile star, kama star katika ulimwengu wa rohoni iko na maana. Angalia tu hizo vitu we, hizo signs, logo ama hizo nembo ambazo ziko katika kiatu hiki, na bado iko na jewels, mapambo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So na bado iko kama na kitu kama chain, tunakatazwa kuvaa dhahabu na lulu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So shetani ni mjanja, anapokukosa huku anavileta huku. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama wewe ni mgeni kwa hii channel, usijali, Haya ni mambo ambayo yaliyo sirini, ambayo Danieli anaongelelea kuhusu wapa ufahamu wale ambao wako na wapa ufahamu wenye ufahamu na hekima wenye hekima. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yeye ndiye ufumbua mafumbo. So watu wengine wanaweza ona tu ni kiatu katika ulimwengu wa halisia, lakini sisi wengine katika ulimwengu wa rohoni tuko na ufahamu mwingine. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu tulimkubali kumtafuta Yesu, tulimkubali Roho atutawale, tulimkubali Roho akuwe mwalimu. So vitu hivi hatuoni kama ni kiatu kizuri cha kuvaa, ijapokuwa watu wa mataifa watakisifia, watakiona vile kimepambwa, watakipenda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So achana na hiki kiatu kabisa kabisa. Naona hiyo ingine ni kama iko na pembe, unaona pembe, halafu maneno yenye imeandikwa pale Belnishaga. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hilo jina ukiweza lipanga tena ama vile liko ni inamaanisha kampuni nyingine, maana wana confusing hivyo maneno, halafu inakuja katika ulimwengu wa rohoni inamaanisha ni kitu yao, ama ni jina la pepo kule kuzimu, ama ni kampuni ambayo imesign mkataba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ama imeingia kwa maagano mazito na hilo jina ni la kutoka kuzimu, unaona. So wana confuse hivyo ndio mtu wa kawaida usijue. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hicho kiatu usiweke, ni miungu, ili ni pepo, unaleta pepo kwa nyumba. Na hizi nembo pia si poa, na vitu ambavyo vinaonekana kwa kiatu chenyewe pia hakifai tu kukaa kwa nyumba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kiatu kingine ndio hiki, kiko na toy, kiko na mkono wa msichana ambaye amepaka, kuna vitu kama vinywaji pale, cookies. Unaona hizi vitu? Hizi vitu mkiambiwa shetani ni mjanja na vitu zinatoka hela, hamtaki kujua, lazima Mungu eti awashukie ndio mjue. Sasa ule mkono ni Malkia wa Pwani ndio anahusika na mapambo yote. Hehe. Roho ya Yezebeli ndio hiyo. Wanaweka kwa kiatu. Kama wewe ni mwanamke ukivaa hii kitu inakuingiza kwa uasherati. Kama ni mtoto, hizi toys usiku unalala, hizo miti unaona ni miti, sio miti, hizo ni miungu. Unaona ni pipi tu pale imeandikwa, unaona ni mikono ya watu, hizi ni maroho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unalala usiku, huo mkono unakufanyia vituko usiku. Sasa pepo lenyewe linajidhihirisha, unaota ndoto mbaya, unashikwa ama mapenzi usingizini. Mtoto wako anashikwa usiku, anatumikishwa kichawi huko. Mtoto anakuwa na tabia za ajabu, kumbe ni hizi toys. Mtoto hakusikii, mtoto shuleni hata anakuwa tu ni mjinga, mvivu, amebadilika tabia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yani amekuwa mtoto si mtoto, anahangaika, yani anakusumbua, unahangaika na mtoto, kumbe vitu zenye ulimnunulia zina miungu, mpendwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tuangalie vitu kama hivi sana sana. Avoid vitu kama hizi, na vyakula hivi sivyo vyakula vya kutoka kuzimu, jinsi vinavyotengenezwa tu. Hivi ndio analishwa kwa ndotoni, ama wewe kama mtu mkubwa unalishwa ndotoni, unaona ni vyakula, kumbe ni sehemu viungo vya watu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hivyo ndio unaingizwa kwa uchawi usiku. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. So ingine ndio hii, unaona ule ama anaitwa nani? No, Spiderman. Spiderman niliwaambia ni pepo. Louis Vuitton ndio huyo, wakaweka madini pale, wakaidecorate. Alafu hiyo nembo ni ya kampuni fulani hivi kubwa, Prada. Prada pia huyu tena ni mwanadada, unaona hiyo mkono ni kama ni mkono ya kitu, alafu kuna emojis na kuna pia mapambo kwa huo mkono. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unaona ile nani image ya love iko na macho. So hizi ni miungu mpendwa, hizi ni mapepo. Usione tu ni butterfly ukaona ni mdoli ama ni emoji ya love iko na nani macho, hapana. Ukaona pia ile ni Spiderman tu. Spiderman kwanza niliwaambia hilo ni pepo. Hakuna kubagain katika ulimwengu, hakuna kunani hapo kujadiliana, I mean. So katika ulimwengu wa rohoni ili sio image nzuri, so avoid sana sana. So unaona hii pia iko na toys, vikatuni. Yule ni katuni mzee, uchawi. Mtoto wako anaingizwa kwa uchawi na hizi roho haujui. Tapatio, tapatio. Anaingizwa kwa uchawi haujui. So Crocs, unaona hata ni Crocs. So hizi roho wachana nazo, ni roho za kuzimu. Ingine ndio hii iko na fuvu. Fuvu hiyo ilami inamaanisha kitu. Hiyo skull na hizo ni maana ingine katika ulimwengu wa rohoni. Na hii pia ni muungu huo wa black pale chini. Hope umeuona. Na kuna vitu kwa nyungu hivi vinapikwa, kuna vidole imefanywa hivi, sijui hiyo alama. Hizi sign zote katika ulimwengu wa rohoni wa giza ina maana ingine mpendwa. Hiyo ni rainbow, hiyo ni kamuungu kama ka danki ama ni horse. So hizi vitu zote zina maana yake katika ulimwengu wa rohoni. Madhara ni yale yale, usingizi, mauti na huyu roho wa mauti. Unaona, hizi ni pepo zinaingia kwa familia yako, unahangaika, unateswa, unapitia mambo ambayo ni hata uelewi yanatokea wapi. Vitu zingine zinabeba roho, mavazi yanabeba roho. So unapovaa tu kitu chochote, jiangalie mpendwa. Unaweza kuwa unahangaika, unadhani wachawi ama unachukiwa katika ulimwengu wa rohoni, ama unadhani maisha yako Mungu hakupendi, kumbe sasa we mwenyewe umejiingizia na Mungu hapendi vitu za kigeni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So anapotoa siri kama hizi, hata wewe ukiwa na akili timamu, fuvu unaweza leta nyumbani mwako, hata kama ni ime, hauoni hata inaweza kuletea madhara, hata kama ni toy tu, yani imechorwa emoji ya katuni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So to avoid vitu kama hizi sana wapendwa. So mingine ndio hii, hiyo iko na love images na toys, so cartoons, hizo vitu na imepambwa. Wachana na hizi vitu, ni miungu, mashetani, roho chafu, mapepo yatakuhangaisha. Unaona vimetulia hivyo, lakini ni vinapumua. Hizi ni roho ziko na uhai katika ulimwengu wa rohoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ingine ndio hiyo, huyu ni roho amepambwa, yani anaonekana kama bee hivyo. Zinakujanga roho zingine bee, lakini bee katika ulimwengu wa rohoni wa giza wanajua bee ina represent nini, spider ina represent nini, scorpion ina represent nini, inaitwaje, crocodile, yani mamba. Kila mdudu ako na pepo, kuna pepo ambalo linatumia hiyo jina la mdudu. Wajua shetani huwa anaficha mambo, kuna mengine anaweka hadharani, lakini kuna mengine anaficha ili kushika Wakristo wadokole wasije wakajua hii ni nini. Hii ni kama tu ni bee ya kawaida tu, hii kitu haina madhara, lakini unapochukua na imepambwa tayari na vilulu hivi ama vijewels ama madhahabu, unapata umefall in trap. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So maroho yanakuhangaisha usiku, ujui mambo yako ya kuomba yanaanza kurudi chini, mambo yako ya kusoma Biblia unaanza kuhangaika. So kumbe ulileta roho kwa nyumba bila wewe kujitambua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tunakosa maarifa ndiposa tunajipiga tu kwa bidhaa yoyote, iwe na miungu isiwe na miungu, sisi tunachukua tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wengi saa hii hawana maarifa, wanahitaji haya maarifa, na Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anapofanya makao ndani yako mpendwa, atakubadilisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Natumai Roho atakubadilisha, atakusaidia kwa safari yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen, amen. So ingine ndio hii, unaona hizi ni maroho majini, so imepambwa pia. Hizi ni majini, hii ni roho, usiiweke kwa nyumba. So hii ni miti ya Krismasi, jengo ama nyumba ya Christmas. So iko na bidhaa imepambwa, hizi Crocs zimepambwa kwa jinsi mti wa Christmas unavyopambwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So huu ni Mungu, hilo Father Christmas ni pepo, hili ndilo litakuwa linaishi kwa nyumba yako. So umeleta hiyo. Sasa hiyo mlango, hii kitu itakuwa ni mlango wa pepo lenyewe. Si kuna vitu zake hapa, so atakuwa anakaa tu hapo. So we unashangaa maisha yako hayaendi, vitu zinaharibika, kumbe ni ule Mungu ulionunua croc, unadhani ni croc, kumbe ni shetani umemuingiza kwa nyumba yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kuna ingine hapa imetengenezwa kama kiatu ya Lil Nas X, ule mwabudu shetani mwenye alikuwa anakufuru Mungu, alafu sasa mamba ni kama anaichukua hivi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Alafu kuna kamungu pia Ako ka chick ni kamuungu, usione hivyo. Hii kitu ni kubwa, ni pepo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Avoid vitu kama hizi. So zingine ndio hizo images still na mapambo kidogo, hizo images ni muungu bado. Unaona vitu kama macho macho, hizo ndio hivyo ndio pepo ukaa tu. Usitarajia akuje ni mchafu nini, huwa anakaa kwa toys. Huwa ni ukiona toy anaweza jimanifest tu hapo. Ukiona hizi Batman whatever, makatuni what yenye huwa mnanunulia michoro ya katuni hizi Batman, Spiderman, nani, so anakuja anakaa juu, roho yake ndio hii hapo, hapo ndio atafanya makao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ingine ndio hii, huu ni muungu, usikaribie, usikaribie. Hata hapa moto unawaka, meaning kuna danger precaution. Unaona huu muungu utakupitishia majaribu, yaani inamaanisha itakupitishia mioto kweli. Utaona moto katika maisha yako, yaani utaungua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Utapitia mengine mpaka upige magoti, uinue mikono juu. So wachana na hizi miungu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ingine ndio hii sasa. Hii pia ni miungu. Hizi emoji si mizuri. Hizi ni midoli ambayo ni njia mojawapo ama ni pepo lenyewe. Njia ambayo inavuta ni pepo lenyewe, alafu pia ukiiweka, si ndio hiyo pepo? Ehe, ndio hiyo hiyo pepo. So itakuwa tu ni pepo. Bwana Yesu. So pia kuna hizi ma slippers, unaona hii slippers, sandals. So unapata iko pia na images mbaya mbaya, kuna ndege pale, yani kuna miungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Avoid hizi vitu, avoid sana, avoid sana. Hii iko na scorpion. Naona hiyo image ya scorpion ina maana kuwa hiki kitu ukiingiza katika maisha yako utakuwa umeingiza roho ya sumu. Yaani kila kitu itakufanyia vituko ambavyo utaishi na kuteseka, uchungu fulani, utakuwa na roho ya uchungu. Roho ya kuishi na mahangaiko, mateso, mauchungu, yani mauti. Ehe, mambo yako hayaendi. Yaani uko tu na bitterness, unachukia watu, unafanya nini? Yaani roho ya uchungu. Kristo asifiwe. So kila emoji na maana yake kwa ama roho ama muungu ama pepo lina maana yake. So usichukue kiatu hiki, kitabadili tabia zako, kitabadili maisha yako, utaishi maisha ya vifungo sana. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. So ingine ndio hiyo bidhaa, kila aina ya chakula. Vitu kama hivi utaota unalishwa usiku. Na usione kuwa ni vyakula vitamu ama ni nini. Hizi ni manyama za watu, zimetengenezwa tu hivi, ni nyama za watu zinazoliwa kule kuzimu. So unaota usiku unakula, unaingizwa katika uchawini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So avoid sana sana. Naona huyu miss, huyu ni malkia wa kuzimu, ndivyo anavyokaa. Ehe, manguo mafupi. Kama wewe ni mwanadada unaingia katika uasherati, uzinzini, ukahaba, yani zinaa. Yaani unakuwa katika dhambi, unaota usiku umelala na watu, yani ngono kwa ndoto, yani unakuwa umechepuka. Sasa unachepuka, yani unakuwa kiruka njia, unakuwa na partners kadhaa. Unakuwa na partners, so ni ukahaba ukiwa na watu more than. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wewe uko katika uzinzi au ukahaba. So hii roho itakutesa sana na itakufanya pia utalala na mapepo ndotoni, unaota uko na mchumba mnafanya mapenzi. So sio poa kuvaa vitu ambavyo kama ni hivi, vitu kama hivi. Kama wewe ni dada, nisikize na unisikize kwa makini. Kuanzia leo chukua kitu ambacho kinaleta utukufu kwa Mungu, usikurupukie. Chukua tu kitu plain ambacho hakina mikarabati mingi, na ukifanyia ukombozi, ukiombee. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukiombee, uite damu ya Yesu itakasa, hata kama ni plain. Maana tunaweza ona plain, kumbe navyo vimejificha katika ulimwengu sasa wa rohoni, vinatembea na sisi na hatujui, ama maneno gani yalitamkwa pale, ama walifanya nini ndio hiyo bidhaa ikaweza kutoka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tuwe makini sana.
So zingine ndio hizo ziko na mdoli hivi, unanunulia mtoto wako, ndio huo huo muungu unamtesa mtoto. Mtoto anakuwa na tabia za ajabu, anabadilika, anafanya vitu ambavyo havieleweki, ama kama ni wewe, huu muungu bado utakutesa. Madhara ni yale yale tu, hakuna kipya, ni yale yale tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nitakomea hapo kwa leo. Natumai Mungu atakubadilisha kuanzia leo, atakupa macho ya rohoni unapoenda kununua bidhaa. Utakuwa makini, atakuongoza. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. So wapendwa, nitakomea hapo, tutarudi na mengi na mengi yaliyo sirini. Roho Mtakatifu natumai, ninajua ni mwaminifu, atanifunulia, ataendelea pia kukufunulia wewe mengi mengi yaliyo sirini. Ubarikiwe sana sana na ubadilike kupitia somo hili. Amen.